Paroko wa parokia ya Songea, Jimbo Kuu. Kwa hiyo jiwe hili baada ya kuwekwa, lakini kituo chetu kinaitwa Unity in Diversity Foundation. Pia tuko hapa kama vile tulikuwa mwanzo kama vile branch, lakini sasa hivi sio branch tena. Sasa hivi ni kituo chetu ambacho kimesajiliwa, kimekamilika, tunaitwa UDF Daycare Center kwa hapa Ruvuma Songea mjini.
Mwanzo kunaitika Mbeya, sasa inaitika Songea Malolo. Kama anavyoeleza mkurugenzi hapo, UDF Daycare Center Malolo.
Karibuni sana wazazi kwa ajili ya kuleta watoto.
Sasa sio Karibuni tena, upande wa Mbeya.
Hapa ni darasa ambalo tayari limeanza kuandaliwa na jiwe la msingi ndio hili. Huku tuna mazingira mengine ambayo bado yanazidi kuandaliwa kama hivi. Hizi ni choo ya vyumba vinne ambavyo vinaendelea kujengwa, lakini pia tuna eneo ambalo tunaendelea bado kujenga na madarasa yanazidi kuongezeka.
Mazingira ameandaliwa kuendelea choo ziko nne zinazotumika kwa sasa na tumbo nne kwenye choo moja, eneo kubwa kabisa kama unavyoliona.
Karibuni sana UDF Daycare Center, wazazi wote mleteni watoto sehemu salama kwa ajili ya michezo na mazingira mazuri kabisa kwa ajili ya wanafunzi wenu na watoto wenu kwa malezi bora na niweke hivi kwanza.
Mazingira tulivu kwa watoto. Ugali unapikwa sasa na mpishi namna hii kwa ajili ya kula watoto wetu mchana. Mkurugenzi akiwa anabembea pamoja na baadhi ya watoto, wakati wengine wako darasani.
Wewe huwezi kubembea. Twende tushindane.
Alipofika kwa kunyemelea hapo nje, hakika hapatoshi kama angejulikana yupo hapo nje kwa tabia ya hawa watoto. Angalia sasa, watoto wako tayari kusimama na kwenda kwa mkurugenzi.
Sasa tulieni sasa niwapige picha.
Wao hawezi kuvumilia kumwona mkurugenzi kama hivi.
Haya, mkakae mlipokaa. Wote ndani mkakae mlikokaa kwanza.
Utasikia anko, anko, anko.
Kila mmoja kwenye nafasi yake.
Walimu wako hapo, walezi, watoto wakifurahia ujio wa mkurugenzi Andrew Malanga. Karibuni wale ambao mko mazingira ya kata ya Ruvuma, mlete watoto wakeshe wacheze mpaka saa 11:30 jioni. Nyimbo ya msingi na kuimba wimbo ambao walimu ni wale walimu pia wa Karimakuu. Watoto wakifurahi na kucheza, walimu kuanza kutayarisha mlo namna hii. Wakati huu mkurugenzi akiwa anakuja kuhudhuria yale ambayo